Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere, mwakilishi wa familia ya Baba wa Taifa, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mwakilishi wa familia ya hayati Rais Dr. Magufuli, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wabunge wote mliopo na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa Balozi Hussein Katanga na Mheshimiwa Zena Saidi, makatibu wakuu viongozi kutoka SMT na SMZ, waheshimiwa sana machifu wenzangu, wazee wa Geita na wazee wa Chato, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na wakuu wa mikoa jirani ambao wamekuja kuunga nguvu, makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu mliopo, mkuu wa wilaya Chato na wakuu wa wilaya jirani mliopo, wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi,
Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa
taasisi za kimataifa, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa vyama vya kijamii mliopo hapa nasi, ikiwemo jumuiya ya wakimbiza mwenge, viongozi mbalimbali, watendaji wa serikali, vijana wetu wa halaiki, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mwadira wa baba na wa mayo, Iminza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa leo tukiwa na afya njema, amani, upendo na mshikamano wa kitaifa.
kutuwezesha kujumuika hapa leo.
Kama mnavyokumbuka, mwaka jana hatukuweza kufanya maadhimisho haya kutokana na janga la Uviko 19. Hivyo ni bahati iliyoje leo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tumeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kilele cha Mwenge wa Uhuru. Maadhimisho haya mara ya mwisho yalifanyika mwaka 2019 kule mkoani Lindi, ambapo tulikuwa na mwenzetu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo hatuko naye. Nafahamu kuwa kabla ya kuja hapa baadhi yetu tumepata fursa ya kushiriki ibada maalumu ya kumwombea baba wa taifa na vile vile kumwombea aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine wa kitaifa kwa ujumla wao. Nawashukuru pia viongozi wa dini kwa kutuongozea dua hapa na kuweza kuombea viongozi wetu. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amen. Ndugu wananchi, pongezi na shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Geita kwa uwenyeji na uongozi wa mikoa jirani kwa kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha mapokezi, ukarimu na maandalizi mazuri. Hakika si jambo rahisi, ila niseme mmeimudu vyema nafasi hii ya uwenyeji na sherehe hizi zimefana kweli kweli. Lakini kanda ya Ziwa mna bahati kwamba mwakani tuko tena kanda ya Ziwa kule Kagera. Ni imani yangu kwamba ushirikiano huu huu utakwenda kule Kagera. Nawapongeza watoto wetu wa halaiki kwa kutukumbusha falsafa ya Mwalimu Nyerere kupitia wimbo na vitendo walivyotuonesha kwenye halaiki. Hongereni sana watoto wazuri. Aidha, nawapongeza mawaziri, makatibu wakuu na viongozi waandamizi wote Wa serikali kwa kuandaa programu nzuri za Mwenge. Shukrani kwa viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, majimbo, kata, shehia, vijiji na mitaa na maeneo mbalimbali ambayo mwenge huu ulipita kwa kuhakikisha kuwa mwenge ulipokelewa na kufanya kazi zake kwa salama na ufanisi kwenye maeneo yao. Kwa wananchi wenzangu, nyie ndio wadau wakubwa mliofanikisha sherehe hizi. Kwa namna ya kipekee na washukuru sana kwa mapokezi mazuri, hamasa na kujitoa kwenu na kushiriki kwenye ratiba mbalimbali za Mwenge wa Uhuru. Huu ni Mwenge wa Uhuru na Chato mmebahatika kuwa wenyeji wakati huu ambapo nchi yetu inatimiza miaka 60 tangu kuwa huru kutoka mikononi kwa wakoloni. Chato, hongereni sana. Vile vile natambua na kuthamini sana mchango mkubwa uliotolewa na vyombo vya habari katika kuwapa Watanzania taarifa juu ya ujumbe wa Mwenge na miradi mbalimbali iliyozinduliwa, kuwekewa mawe ya msingi na miradi iliyokaguliwa na kutokubalika kutokana na dosari mbalimbali. Nawashukuru sana vyombo vya habari. Shukrani zangu hazitokamilika bila kuwashukuru vijana wetu wakimbiza Mwenge pamoja na kiongozi wao mahiri na makini Luteni Josephine Paul Mwambashi kwa ushupavu na kazi kubwa walioifanya ya kukimbiza mwenge huu mikoa yote na halmashauri zote. Nawapongeza kwa kuzingatia misingi ile ile iliyowekwa na waasisi wa taifa hili ya kuwahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii, kuwajibika, kupambana na dhulma, matumizi ya dawa za kulevya, ufisadi na rushwa. Kote mwenge ulikopita, miradi mbalimbali ilizinduliwa na kumechochea kwa kiwango kikubwa shughuli za maendeleo. Kwa mwaka huu na kama tulivyosikia, Mwenge umezindua miradi 1067 yenye thamani ya Tanzania shilingi trilioni 1.2. Ninawapongeza kwa kuifanya kazi hii kwa uadilifu na umakini mkubwa. Nafahamu kwa jukumu hili si dogo wala si jepesi na linahitaji ujasiri, uvumilivu, ustahamilivu, uzalendo, moyo wa kujitoa na mapenzi ya hali ya juu kwa nchi. Natambua ilikuwa ni safari ndefu yenye machofu, maudhi na wakati mwingine kukatishwa tamaa. Ila mliweka maslahi ya taifa mbele na leo mmefanikisha kuufikisha mwenge huu mikononi mwangu ukiwa salama, unang'aa kama mlivyokabidhiwa. Kwa wengi ni vigumu kuamini kuwa mwenge huu umekimbizwa kwenye mikoa 31, wilaya 150 na kuutembeza kwenye masafa ya kilomita 21,480 kwa siku 150 mfululizo. Hakika tunathamini kazi kubwa na mchango mkubwa mlioutoa vijana wetu. Mchango wenu utabaki kwenye historia ya vitabu vya nchi yetu. Hongereni sana vijana wetu. Ndugu wananchi, kupitia risala ya utii ya wananchi kwangu, nimepewa taarifa kwamba ulinzi na usalama na mipaka ya nchi yetu iko imara na mipaka iko salama. Navishukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia vizuri amani na utulivu wa nchi yetu na mipaka yake. Hongereni sana ulinzi na usalama na kazi iendelee. Nimesikiliza kwa makini risala ya wakimbiza mwenge na nimepokea kwa mikono miwili risala za utii zote mlizoziwasilisha kwangu, na ninaahidi kuwa tutazipitia taarifa hizi zote kwa kina na kuchukua hatua stahiki. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tarehe kama ya leo miaka 22 iliyopita taifa letu lilipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mmoja wa waasisi wake, rais wa kwanza wa nchi yetu, baba wa taifa letu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kifo chake. Serikali iliamua kuunganisha kumbukumbu hiyo na falsafa yake ya kuwasha mwenge ili umulike nchi yetu na kuleta matumaini. Wakati akilihutubia bunge la kikoloni tarehe 22 Oktoba mwaka 1959, Mwalimu Nyerere alisema maneno yale ambayo Tumeyaimba mara kadhaa hapa kwamba tulikuwa tuna nia ya kuwasha mwenge na nia yetu ilikuwa mwenge wetu umulike hata nje ya mipaka yetu ili ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo pale ambapo pana chuki na heshima ambapo pamejaa dharau. Haya yalikuwa ni maono makubwa. Nataka niwahakikishie wananchi, awamu zote baada ya Mwalimu Nyerere tumekuwa tunafanyia kazi maneno haya na tutaendelea kufanyia kazi maneno haya. Ndugu zangu, kwa kuwa jukumu la kukimbiza mwenge liko mikononi mwa vijana, yalifanywa maamuzi ya kuunganisha mbio za mwenge ziende sambamba na wiki ya vijana. Serikali iliamua kuyaunganisha matukio yote matatu kwa lengo la kuwapa fursa Watanzania wa kizazi cha leo na vizazi vijavyo kukuza shughuli za kuenzi, kuendeleza historia na kukumbushana juu ya falsafa inayoongoza siasa za nchi yetu. Siku ya leo inatuwezesha kama nchi kuangalia kwa makini tulikotoka, kuchambua kwa kina mahali tulipo na kuweka mikakati endelevu itakayotuwezesha kwenda tunapotaka. Ndugu wananchi, leo sote tunawajibika kuyakumbuka mema yaliyofanywa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na urithi aliyotuachia. Baba wa Taifa alikuwa kiongozi wa pekee sana wahi kutokea, sio tu hapa barani kwetu Afrika, bali hata duniani kwa ujumla. Alikuwa kiongozi mahiri, jasiri, shupavu, mwenye maono na mwana mapinduzi na pia mwana majumui halisi wa Afrika. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi bora asiyependa kuwabagua watu kwa sababu yoyote ile, iwe dini, kabila, kipato, maumbile, itikadi au hata utaifa wa mtu. Na haya ndiyo yaliyotupelekea serikali kutunga sera zinayoendana na mapato yote haya na maono yote haya. Mwalimu aliwajali wanyonge ambao walihitaji kukombolewa kutoka katika mazingira yasiyo ya haki wala huruma kwa binadamu wengine. Hakika Mwalimu alikuwa na moyo rahimu. Sifa nyingine muhimu ya Mwalimu Nyerere ni kwamba aliamini kuwa yeye kama kiongozi anahitaji kuongoza taifa linalojitegemea. Mwalimu siku zote aliwaelekeza kwa vitendo wa Tanzania wajenge mshikamano na wafanye kazi kwa bidii na maarifa ili waweze kuishi wakiwa huru katika nchi yao. Alijitahidi kujenga taifa lenye kuheshimu na kuthamini utu, haki na usawa wa binadamu. Jitihada za Baba wa Taifa kutetea haki na kutaka usawa hazikukomea hapa nchini tu, bali zilivuka hadi nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kupitia jumuiya ya kimataifa, Mwalimu Nyerere alisimama kidete kupinga ubaguzi wa rangi na utawala wa wachache. Kazi hiyo kubwa aliyoifanya ndiyo iliyoifanya nchi yetu kuheshimika ulimwenguni. Ni kwa kuzingatia hayo yote, sisi Watanzania tunayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru, kumkumbuka, kumuenzi na pia kuiadhimisha siku ya leo. Na katika hilo nimefurahi kwenye sherehe hizi tunaye Mama Maria Nyerere ambaye amekuja kuwakilisha familia ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu zaidi, afya, siha na nguvu. Kwa niaba ya Watanzania tunaomba Mama Maria